Na kinachoendelea Kariakoo muda huu hapa ni kitu ambacho kinaweza kikakutoa machozi. Ni vitu vizito kweli kweli ambavyo vinaendelea pale Kariakoo. Ikumbukwe wiki iliyopita itokea ajali ya gorofa kuanguka na vitu vingi sana vikatokea hapo kati. Wengine wakasema kwamba ni ushirikina, wengine wakasema kwamba kulikuwa kuna matengenezo ambayo yalikuwa yanaendelea pale mpaka kusababisha gorofa kuanguka. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea asubuhi ya leo pale Kariakoo, ndio kitu ambacho kimefanyisha mimi na wewe kukutana hapa tuweze kuzungumzia au unaweza kuja kupa update mpya kabisa ambapo inaendelea pale Kariakoo. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza, make sure una subscribe hapo, then una turn notification kwa ajili ya kupata update nyingi ambazo nakuwekea kila siku. Kama nilivyokuambia hapo, lile gorofa bwana, kusema cha ukweli lilivyoanguka pale, kuna vifo vya watu wengi sana ambavyo vimetokea pale. Kwa haraka haraka mpaka sasa hivi ambavyo vifo vimetangazwa mpaka siku ya jana ni watu 20 ambao wamefariki kwa kutokana na ile ajali ya gorofa ambao wameshaonekana, lakini inawezekana pia pale chini ya kifusi bado kuna watu wengine wapo mule kwenye kifusi ambao bado hawajaokolewa. Huenda kwa sababu wenyeji wa pale au wakazi wa pale wa karibu wanasema kuna harufu ambayo inatokea maeneo yale pale, sehemu za chini ya maeneo yale pale. Huenda bado kuna watu wengine wapo chini, huenda labda ndo wameanza kuoza, au huenda kuna mali ambazo zilikuwa za kuoza ambazo zinatoa hiyo harufu. Sasa hii ajali kusema cha ukweli imeondoka na watu wengi ambao hawakutarajiwa kabisa. Wengine walikuwa zao tu wapita njia, wengine walikuwa ni wa madukani umo umo, wengine walikuwa wamejiandaa zao tu kushangaa shangaa siku hiyo Kariakoo, lakini wakutana nao. Lakini katika yote wanasema Mwenyezi Mungu huwa anapanga na mambo haya huwa yanatokea kwa sababu huenda labda ndo siku yao ya kufa pia ilikuwa ndo imefika, huenda labda ndo mwisho wao ulikuwa ndo umefika, huenda labda ndo waliandikiwa wenyewe watakufa kinamna hiyo. Unajua kila mtu ana staili yake ya kufa, wengine watakufa kwenye maji, wengine wataanguka na meli, wengine wataanguka wapi. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu yake ambapo Mwenyezi Mungu alimwandikia atakufa. Basi kama wewe mpaka sasa hivi hujafa, basi ujue ndo hivyo, kuna sehemu yako utakuja kufia. Sehemu yoyote. Unaweza tukaanguka zako ukapigwa tu kijiwe na mtoto ukafa, tukakuzika, na wakasema kwamba yule mtoto alikupiga na jiwe kubwa, lakini kijiwe tu kidogo ikakupiga ukafa. Sasa ambayo inaendelea Kariakoo bwana, wenyeji wa pale wanasema kwamba kuna harufu ambayo inatokea pale, harufu kali kweli kweli, na inasemekana inawezekana bado kuna watu ambao wapo chini au kuna watu ambao bado hawajaokolewa na inasababisha hiyo harufu. Sasa nataka nikuwekea hapa video uweze kuona jinsi mambo yanavyoendelea. Basi make sure una subscribe, kwa sababu usipo subscribe huwezi ukaona vitu ambavyo vinaendelea pale. Ninapozungumzia harufu, nataka nikuonyeshe jinsi mazingira ya pale yalivyo, nikuonyeshe video hapo jinsi mazingira ya pale yalivyo kiujumla, kwa sababu bado lile gorofa mpaka dakika hii halijanyanyuliwa, wanabomoa kitaratibu, kwa sababu inasemekana bado kuna watu chini. Labda ndio pia inasababisha hiyo harufu kali, inawezekana kuna watu washaanza kuoza. Wengine wanatoa ushauri kwamba walifukie tu mazima, kwa libaki tu pale pale tu mazima lifukie, lakini haiwezekani kwa sababu ile eneo ni la biashara na eneo ile pale kuna makazi ya watu wengi. Kwa hiyo lazima libomolewe ili litolewe lijengwe upya kama inawezekana, kama atakabidhiwa mwingine au mwenye eneo lake ajenge upya. Sasa subscribe hapo ili uweze kuona vitu vizito ambavyo vinaendelea Kariakoo. Ni vitu vizito kweli kweli ambavyo huwezi kuamini ambavyo vinatokea pale. Na wengine wanasema kwamba ni ushirikina, wengine wanasema kwamba labda muhusika hakukizi masharti, vitu vingi ambavyo vinasemwa na watu wa pembeni. Sasa naye kwekee uweze kuona ni vitu ambavyo vya kutisha kweli kweli. Kama basi kwa imani yako unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu wako, kama Mungu akusaidie basi. Na wengine wanakuambia muombe Mungu ili akusaidie uwe na mwisho mwema ambao wenye baraka, japo anakuambia hakuna kifo kizuri, vifo vyote ni vibaya. Lakini muombe Mungu akuepushe na vitu vigumu, yani ufe kwa kifo kigumu sana. Kuna vifo vingine tu unashangaa tu na ukiwa na tofali unakufa. Tofali na kuuma, yani unaumia mpaka unafariki. Kwa hiyo unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu, unakufa sehemu nzuri, unakufa zako hata sehemu za ibada, unakufa zako msikitini, unaenda kufa zako, unaenda kufa kanisani, au unaenda kufa sehemu nzuri, au unakufa zako tu usingizini kawaida tu na wala unapumzika, unajifia zako tu kawaida, kuliko kudondokewa na au kutwa na majanga makubwa, kudondokewa na migorofa kama hivi. Najua inauma sana, poleni sana kwa wafiwa ambao wamekutwa, na poleni pia kwa Watanzania wote ambao wamekutwa kinamna wao wameguswa kinamna moja ama nyingine na taarifa za kuondokewa na watu, pia kwa gorofa lile kuporomoka. Unajua kulikuwa kuna watu wengi sana, mule kwenye ile gorofa, kulikuwa kuna ndugu wengi ni Watanzania wenzetu kabisa ambao walikuwa mule ndani ya ile gorofa ambao wamekutwa na hiyo ajali. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuwaombea huko walikoenda, Mungu awajalie kuwapa pumziko, awape pumziko la milele, adhabu ya kaburi ipungue kwa upande wao, kwa sababu tu gorofa lilivyoanguka.
Mawe yalivyowapiga ni adhabu tosha. Kwa adhabu pia kaburi ipungue kwa upande wao. Nataka nikuonyesha hapa video uweze kuona ni vitu gani vizito ambavyo vinaendelea pale Kariakoo. Make sure una subscribe hapo kwa sababu usipo subscribe huwezi ukaona hivi vitu ambavyo nakwambia. Make sure una subscribe hapo na turn notification kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi, upate taarifa nyingi ambazo tunakusogezea kila siku. Kama usipo subscribe huwezi kuona. Chini ya video hii kuna maandishi mekundu ama meusi yameandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha bonyeza alama kengele ili uendelee kupata update nyingi ambazo nakuwekea kila siku. So hizi tu, na leo nimesogea mpaka maeneo ya Kariakoo niweze kuonyesha jinsi mambo yanavyoendelea mpaka muda huu hapa. Ni vitu vizito kweli kweli ambavyo vinaendelea pale Kariakoo. Natakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awape nguvu wale wote ambao wamekutwa na majanga haya hapa. Nikuache kwa sasa, bye bye. Make sure una subscribe na turn notification kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi.